Hujambo tena msikilizaji, mimi ni wako Zakayo Chubaka Pascal, ni kukaribishe karibu kuungana nami kwenye kipindi cha uchambuzi wa siasa ya vita ya mashariki mwa DRC. Na ili kulichambua hilo, njiani mwa simu nimeungana naye Aimable Nabulizi, msemaji wa chama kilichoundwa hivi karibuni cha Wazalendo kwa upande wa kisiasa.
Halo.
Nakufuata.
Jambo Mheshimiwa Aimable Nabulizi.
Jambo jambo sana mtangazaji, jambo.
Habari za jioni.
Habari, tunamshukuru Mungu kabisa, tunamsifu, tumeshinda salama na tuko salimini kabisa.
Naam, ni kwamba kuna uchaguzi ambao uliweza kufanyika pa Uvira tariki 4 mwezi huu tunao hapo Uvira, ukiwa ni uchaguzi wa viongozi wa kizalendo haswa kuhusu maswala ya kisiasa. Uchaguzi huo ni nini haswa iliyoweza kusababisha uchaguzi huo kufanyika?
Ni kweli ndugu mtangazaji, ngoja kwanza nikusalimie na nikufélicite kwa invitation yako ambayo umeniinvite siku ya leo kwenye mada ya leo. Na nikumbusha kwamba mimi ni Aimable Nabulizi, mimi ni msemaji, ni porte parole wa hiyo coordination politique ya wazalendo wa Sud Kivu. Kweli kabisa tumefanya hiyo uchaguzi hiyo tariki 4 kufuatana na mégestion ya coordination ambayo ilikuwa zamani. Tukaona kabisa coordination hiyo haistahili kugérer wazalendo kufuatana na situation wala na hii wakati ambayo tunaendelea kuishi. Hiyo ndio maana tumeamua kuchagua hiyo coordination ya mpya yenye inaongozwa na kinara ye coordinateur provincial ambaye tunaita na Luvumbu Kibambala.
Naam, ni kwamba kabla ya uchaguzi huo kufanyika, kuna huyu ambaye ni Samadari Mwami Wembasi ambaye alikuwa akiongoza kikundi hicho ama ambaye alikuwa akiongoza upande wa kisiasa wa kizalendo na ni yeye ambaye alikuwa mratibu. Kwa nini mliweza kumtoa? Ana kasoro gani iliyoweza kusababisha kuweza kumtoa yeye na kushimika na Luvumbu Kibambala?
Ni kweli si tuliweza kumtosha, tulimuondoa kabisa madarakani sababu ule mratibu hakujibu kwenye besoin za wazalendo wa Sud Kivu, na sijui kama uliwahi kusoma document yetu ya kumwondoa madarakani. Tuliénumérer kosa ine wala tano hivi za kumwondoa madarakani. Kosa ya kwanza, gestion yake haiko clair, gestion yake haiko clair. Anapata viti, akipata vitu havitakuwa clair. Neno la pili, hadi hana administration, hakuna administration, hayui kugérer administration. Neno la tatu, tuliunda ile coordination eti kuwe coordination purement politique yenye itajiengager, itajiencharge na matière politique et non question militaire. Yeye haiko kule, hakuna transparence, hakuna confiance. Raison pour laquelle sisi tukaona huyo bwana no, no, hakuna kwenye tabeba batu vraiment, il faut muondoe mbele ya muda, mbele ya muda wakati benye wanaweza fikisha fulani biko.
Na ni kwamba
Hiyo ndio maana tumemwondoa kabisa madarakani, tukaunda kamati mpya yenye iko représentée na presque kila mouvement iko na représentant mule, presque kila mouvement iko na représentant mule.
Sasa hivi ameweza kutoshewa, lakini kwa upande wake yeye bado anaendelea kujiita ni mmoja kati ya viongozi wale wa kisiasa. Hauoni kuwa hili litaleta utata hapo mbele?
Hapa ile tu ni kujihusisha. Unajua kwa Kiswahili wanasema kuko proverbe moja inasemaka kuna nyoka yenye inaweza kufa na haiyapiga migulu, haiyatingizika, roho haiwezi katika na ya nani, ili ishakuwa tu ni kutetemesha watu, lakini hana tena mtu, anabaki yeye peke sona to, hana tena mtu, anabaki vide vide, hawezi tutisha tena.
huku akiwa na Ana hoja ambazo anazitumikisha kusema kuwa ni yeye ndiye aliyefanya uhamasishaji wa vijana kuanzia Uvira, Luvungi, Sange na maeneo mengine hadi vijana wengi kuweza kuingia katika uzalendo. Anasema ni kwamba ni kwa nguvu hizo ambazo anasikika na vijana wengi, ndiyo maana bado ni kiongozi na ni mratibu, ni moja kati ya viongozi wa kisiasa kwa upande wa wazalendo. Huoni kabisa kuwa hili hapo mbele lina utata?
Aha, ndugu mtangazaji, ngoja nikwambie huyo Samadari mwenye uko nasema, kwanza akimbia vita Uvira, alisensibilize vijana yeye kwa kwanza kukimbia vita Uvira, akafika kwanza pale Baraka. Kuko watu miongoni mwetu ambao walimkamatia boti ili akimbilie Tanzania, alivuka mpaka Tanzania, mpaka Malawi alifika. Sasa alisensibilize vijana wakati gani? Na alikuwa deja shakimbia. Kwanza ni yeye ndio aweza hata sema alifanya kazi gani? Alipia rudia. Sasa sisi tulisha temporiser Uvira, tulisha apaiser entrée ya M23, tulisha iempêcher, tuna bloquer kila kitu chote, kila kitu chote. Anasikia Uvira na kuna kwa amani sasa, njo anajileta na kwanza jipiga kifuani eti mimi njo nimesensibiliser. Hata siku moja yule ni mkimbizi amerudi kwao tena, alikuwa ishakimbia, me amerudi.
Ni yeye ndiye anasema amefanya kazi hiyo na Mheshimiwa Makanaki Kasimbira John. Na ni kwamba tukiachia swala hilo kuhusu utendaji wenu wa kikazi, yani siasa yenu inaishia katika hali ya jimbo au ni mpaka ngazi za juu huko jijini Kinshasa?
Sisi siasa yetu inaishia katika ngazi ya jimbo ya SUD-KIVU. Sisi ni coordination ambayo inaengage, coordination politique inaengage wazalendo wote wa SUD-KIVU kwa ujumla. Hapo ndipo tunaishia. Donc kwa maswali za kisiasa zinahusu wazalendo, sisi watuone. Kwa maswali zinaishi kiadministration, sisi watuone. Donc siasa yote ya uzalendo sisi watuone, sisi tunaishia kwenye ngazi za province ya SUD-KIVU.
Na ni kwamba tukiachia swala hilo, ninyi kama wahusika wa kisiasa kwa upande wa wazalendo, kuna vikosi hivi ambavyo vinakuja kutoka huko jijini Kinshasa na vingine vikiwa tayari vimeshawasili kwenye jiji la Uvira. Ninyi kama wahusika wa kisiasa kwa upande wa wazalendo, ujio wa vikosi hivi mnavizungumziaje?
Vikosi gani hivyo?
Vikosi vya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC.
Ndiyo, biko tunavikaribisha kabisa kwa furaha na shangwe. Ni vikosi ni FARDC, ni wenye mji, wenye nchi, watoto wa nchi wanatembea nchini mwao na kuja kurenforcer ingine FARDC na sisi wazalendo ili kupigana na adui. Hapana hata problema hata moja. Wamekaribia vizuri, wameingia vizuri kuja kutetea nchi na mali yake na kulinda raia na mali yake.
Lakini Kuna zile hoja ambazo zinasemwa huku wakisema wamekuja na lengo ya kupokonya wazalendo silaha.
hawana hata shida hata moja.
Ninyi kama viongozi wa kisiasa kwa upande wa wazalendo mnazungumziaje hoja hizi ambazo zinasemekwa kila mahali?
Hili ni uongo mtupu, uongo mtupu kabisa. Watanyang'anya mzalendo silaha kwa ajili ya nini? Mzalendo anapigania nchi yake, asaidia FARDC wapigania nchi wao wote wawili. Na atakuwa mnyang'anya silaha kunini? Ile order imetoka wapi? Imetoka Kinshasa? Imetoka wapi? Sisi hatuyasikia ile kabisa, na hakuna siasa yenye ilishazungumzia hii, sababu mzalendo hayakuwaka adui wa Kongo. Mzalendo hayakuwaka muasi wa nchi yetu. Hapana, mzalendo ni mtoto wa nchi mwenye analinda nchi na raia na mali yake. Hiyo kabisa ni uongo mtupu, tuyasikia hiyo habari.
Naam, ni kwamba Aimable Nabulizi, huku tukiwa tunaelekea kwenda kutamatisha kipindi chetu, nyinyi kama viongozi wa kisiasa kwa upande wa kizalendo, ni ujumbe gani ambao mnaweza mkaituma kwa raia wa Fizi na Uvira na maeneo mengine ambayo kwa sasa yako hatarini huku kukiwa ufungulivu wa vita hivi karibuni?
Tunaambia wazalendo wote wa SUD-KIVU en general, wa raia wote, wa baba wa mama, watoto, wasichana, wavulana, watutegemei. Sisi tunajitolea kuwatumikia. Tutatumikia wazalendo, tutatumikia raia yote en general ya SUD-KIVU.
Tutatumikia wazalendo wetu washika silaha, tutatembea kama ni kutembea, tutatembea kama ni siasa tutaifanya kwa ajili ya wazalendo wetu. Kama ni kupiga adui tutampiga, kama ni silaha tutashika. Ule M23 tutamchapa kama vile tunavyotafuna jojo ubombo bazoka kinywani. Kama ni ule Twirwaneho atachapwa Minembwe mpaka kumwisho. Donc watutumainie sisi, tumejitoa kwa ajili yao.
Naam, ni kwamba kuhusu huku tukiwa na swali lingine kuhusu misaada kwa upande wa wazalendo, yaani tunaposema misaada ya chakula, vifaa vya kivita na misaada nyingineyo. Je, nyinyi kama wazalendo mnapata misaada kutoka kwa serikali ya DRC?
Sisi kweli tunaona kama sisi tuisha kuwa wenyeji, tuisha kuwa watu kabisa wa serikali, hatuko tena wa mai mai saa vile walikuwa wanatuita depuis zamani, magrupa arme zina tracasser raia, eti hawa ni wadui wa Kongo. Hatuko wadui wa Kongo, ndugu yangu, sisi tunaanza wenzetu wa na adui wa Kongo tunaanza pigana, hatuna tena sisi na FARDC, tunaconjuguer pamoja na FARDC, tunachangia kila kitu. Adui wa FARDC na njoo adui wetu, adui wetu na njoo adui wa FARDC. Donc adui wa Kongo ni adui wetu sisi sote.
Naam, ni kwamba tukushukuru kwa kuweza kushirikiana nasi kwenye kipindi hichi na tuseme asante.
Asante sana na ndugu mtangazaji kushirikiana nasi, na kila siku utapata, ukihitaji kutuita tena tuite tena, tuko tayari kabisa kushirikiana na nyinyi pia.
Asante sana. Na ndugu msikilizaji, huyo alikuwa ni msemaji wa chama kilichoundwa hivi karibuni cha kisiasa sawa kwa upande wa kisiasa kwenye vikundi vya wazalendo huko jijini Uvira ambacho kiliweza kuundwa hivi tariki 4 hapo karibuni. Na ndugu msikilizaji, ni kutakie kila laheri huku tupata burudani kidogo.